Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo guberi inakatwa hivi. Utapima urefu ambao urefu kwa hapa ni inchi 56. Upana utapima inchi 24 na nusu. Utakunja mara mbili. Baada hapo utapima bega inchi 8. Utanyoosha hadi inchi 40 ambapo tutapima goti. Mkono utaacha inchi 7 na nusu. Upana wa mkono inchi 7 na nusu. Kipande cha mkono utapima urefu inchi 17 na upana utapima inchi 13. Baada hapo utakunja kama ambavyo nimekunja mimi na utakiweka kwenye kitambaa chako. Mzunguko wa mwisho wa mkono utapima inchi 5 na nusu. Baada hapo utatoa shape kidogo hivi, utakishape. Baada hapo utakata kipande chako cha mkono. Ukimaliza utapima shingo inchi 5 upana na urefu utapima inchi 3. Utatoa shape ya shingo na utakata. Baada hapo utakwenda hadi kwenye goti, utapima mzunguko wa hipsi 40, utagawanya kwa 4, utajumlisha na inchi 5, kwa hiyo itakuwa inchi 15. Inchi 15 utashusha hadi mwisho, utanyosha mstari na baada hapo utatoa shape yako ya guberi unaotaka mwenyewe, lakini kwa hapo imetolewa shape kama hiyo. Baada ya kumaliza utakata. Baada ya kumaliza kukata kipande cha mbele, utachukua kipande chako cha nyuma utakunja mara mbili. Baada ya kukunja mara mbili, utatoa shingo, utapima inchi 5 kwa inchi 2. Baada hapo utatoa shape ya shingo kama hivyo, na baada hapo utakata. Kwa baada hapo kinachofuata utatoa kopi ya kipande cha mbele. Kama ulivyokata kipande cha mbele ndivyo ambavyo utakata kipande cha nyuma. Baada ya hapo utakuja kwenye shingo, utapima shingo ya mbele na shingo ya nyuma mzunguko. Kwa hapa shingo ya nyuma tumepata inchi 14 na kwa upande wa shingo ya mbele vile vile tumepata inchi 14. Hii ni gazeti, wewe kwenye kitambaa utapima vizuri. Kwa ujumla itakuwa inchi 28. Hapa sasa tunakwenda kukata hicho kijuba, na kijuba utapima urefu wa inchi 25 kama ambavyo naniona nazipima, hizo ni inchi 25, na kijuba chako utakunja mara mbili kama ulivyoniona mimi nimekunja. Baada ya kupima kupata 28 shingo utajumlisha na inchi 12 ili mradi tupate 30, lakini kama kitambaa chako ni kikubwa zaidi utajumlisha inchi zaidi, kwa sababu hapo hizo inchi tunakuja kukunjia vimarinda kwa ajili ya kuweka kwenye ile shingo. Kwa hiyo inchi 40 hapo pana itakuwa inchi 20, mara mbili itakuwa inchi 40, na kwa upande wa mzunguko wa uso tumepata 22, utaweka 11 na nusu inchi, nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo utapima huku 25, kwa upande wa mbele utapunguza inchi, utaweka 22, na baada ya hapo utanyoosha mstari mbele inchi 22, na baada ya hapo utatoa shape ya kijuba kama hivyo. Baada ya kumaliza utakata. Baada ya kukata kijuba chako, sasa tunakwenda kukata kipaa au kofia mbele. Kukata utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, utakunja tena mara mbili. Inchi ambazo zimejifunga zitakuelekea wewe, na baada ya hapo utapima upana wa urefu wa inchi 7 na utapima upana wa inchi 4, na baada hapo utatoa shape kama hivyo, Na baada hapo utakata kama hivyo. Kwa utaweka alama kati kwa upande wa kipaa na kijuba ili wakati wa kuja kuunganisha iwe rahisi. Kwa baada ya kupata hivyo kijuba chako, kinachofuata utakuja kugongea au kushonea kipaa chako na kushona kule pembeni, na alafu utakunja vimarinda kama hivyo na kwenda kushonea kwenye shingo yako, na baadaye utashona guberi yako nzima. Hivi ndivyo inavyokatwa hiyo guberi. Maswali na karibisha.